Tarehe 21 mwezi wa 7 2023 majira ya saa 2 huko maeneo ya Mkanyageni nako kulitokea mauaji ambako watu wawili waliuawa, ambayo ni Hawa Hasani ambaye ana miaka 24, ni Mzigua mkazi wa Mkanyageni, lakini ambaye huyu aliuawa na mume wake, ambaye huyo mtuhumiwa ambaye ni mume wa huyu Hawa vile vile alimuua shemeji yake aitwaye Sauda Sufiani Mbogo, naye Mzigua miaka 20. Mtuhumiwa alikuwa anaitwa Swalehe Miraji Hali ambaye ana miaka 38, Mnyamwezi, ambaye ni fundi ujenzi. Baada ya kufanya mauaji hayo alitoweka katika eneo la tukio, lakini kwa umahiri wa jeshi la polisi, kawaida mimi waga nasemaga ukifanya kosa lolote kama jeshi la polisi lazima tukutafute na tutakupata tu kwa njia yoyote ile. Sasa ukifanya makosa makubwa aina hii, basi kwa umahiri wa jeshi la polisi mnamo tarehe 8 mwezi wa 8 2023 huyu mtuhumiwa aliweza kukamatwa Tabora pale alipokuwa amejificha na kuletwa katika eneo alilotenda tukio na amekiri kutenda kosa hilo. Utaratibu wa kisheria unakamilika na upelelezi utakapokamilika atafikishwa tarehe 6 mwezi wa 8 2023 majira ya saa 3 asubuhi huko sehemu moja inayojulikana kwa jina la kwa Malao, kata ya Malezi, tarafa ya Chanika, wilaya ya Handeni katika mkoa wa Tanga. Mtu mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Likimbo Mendia Kirita ambaye ana miaka 52 aliuawa, alikutwa ameuawa kwa kunyongwa, lakini na kutobolewa macho na pikipiki yake kuibiwa. Baada ya tukio hilo kutokea, jeshi la polisi kwa umahiri mkubwa na makachero ambao wamebobea katika kufanya hizi kazi walianza operation kali, ambayo katika operation hiyo watuhumiwa watano walifanikiwa kutiwa mbaroni, ambao ni Ezekiel Thomas Lazaro, Miraji Haji, Sefu Haji Baraka, Omar Saleh na Amina Athmani.